Kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, baada ya kutokea mashambulizi makali yaliyotekelezwa na kundi la waasi linalojulikana kwa jina la M23, serikali ya nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaishutumu nchi ya Rwanda kwa kuwasaidia waasi hao wa M23. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, yani DRC, imeshutumu nchi ya Rwanda kwa kulisaidia kundi la waasi linalojulikana kwa jina la M23 mara baada ya jeshi la nchi ya Kidemokrasia ya Kongo kushambuliana na waasi hao katika mashambulizi makali huko mashariki mwa taifa hilo. Mashambulizi hayo yalitokea mnamo mwezi Mei tarehe 26 mwaka 2022 eneo la Kivu karibu na mpakani. Hii si mara ya kwanza kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoa shutuma hizo kwa nchi ya Rwanda, ambao wamekuwa wakikanusha kuhusiana na tuhuma hizo. Aidha, mnamo mwezi Machi mwaka 2022 nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo ilidai kuwakamata wanajeshi wawili wa nchi ya Rwanda waliohusika na mashambulizi yaliyotokea huko mpakani. Ikumbuke kwamba kundi la waasi la M23 lilishakuwepo miaka kadhaa huko nyuma, na baadaye Umoja wa Mataifa kutuma watunza amani ambao walikwenda kukabiliana nalo kundi hilo, na baadaye ikasemekana kwamba kundi hilo lilikuwa limetoweka. Lakini kwa miezi ya hivi karibuni kumekuwa kuna ripoti ya kuwepo tena kwa kundi hilo hatari ambalo limekuwa likileta mashambulizi makali katika nchi ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo na kuzua taharuki kwa wananchi wa nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na Facebook kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.